Kwenye hii dunia huwa tunapambana na mengi sana, lakini miongoni mwa hayo mambo, baada ya uzima kuna maradhi. Lakini kwenye kuumwa kuna mitihani mingi sana inatokea, bali kwa sababu ni jambo lipo na halikwepeki, kuna vitu vya kuzingatia unapougua au unapouguza. Hasa unapouguza, kwa sababu mara nyingi unapougua unakuwa unakosa maamuzi, bali unaamuliwa cha kufanya. Leo tumpeleke kwa fulani, kesho wakiona hawaelewi wanaouguza wasema tumpelekeni labda kwa fulani aweza akapata nafuu. Lakini ule ugonjwa unapokuwa umefikia hatua mgonjwa anaharisha, anatapika, ama na moja katika hayo mawili, basi katika kumhudumia mgonjwa kuna watu maalum inabidi wawepo pale, na hili lizingatie sana. Kama mgonjwa anaharisha au anatapika ama anaharisha na kutapika, basi mhudumu pale awe mzazi wa mgonjwa, awe baba au awe mama, basi hakika yale matapishi au ile haja hataiona kinyaa, kwa sababu anajua anamhudumia mtoto wake. Lakini mtu mwingine ambaye anafaa kuwa na mgonjwa ni mtoto wa yule mgonjwa anayeumwa, na yeye pia kwa kumhudumia mzazi wake wala hawezi kuona uchafu wala kinyaa, japokuwa anachokitoa ni uchafu, kumpangusa au kumwondoshea mzazi wake, lakini atalichukulia jambo la kawaida kwa sababu anamhudumia mzazi wake. Lakini mtu mwingine ni mume kumhudumia mkewe au mke kumhudumia mumewe. Hapo kila mmoja ana uwezo wa kujitolea na kumsaidia kumsafisha mgonjwa wake na kumwacha katika usalama. Usikubali akawepo mtu baki katika kumhudumia mzazi wako. Hakika hawezi kumaliza wiki, lazima kuna tofauti zitaonekana. Kumnyanyapaa mgonjwa wakati wa kutoa ule uchafu, matapishi au ile haja, lazima ataziba pua, ataangalia pembeni kwa sababu ya kuona kinyaa akitoa ule uchafu kumsafisha. Lakini hakika hawa watu wanne kumhudumia mmojawapo, mke kumhudumia mumewe, mume kumhudumia mkewe, hawezi kuona uchafu, hata kama ni uchafu anaouondoa. Baba kumhudumia mtoto, mtoto kumhudumia babake au mamake, na mama kumhudumia mtoto wake. Hawa wote ni watu wanathaminiana na kuheshimiana mno na kupambaniana mno kuhakikisha kwamba anakuwa sawa na kuwa safi. Lakini usitegemee kama mume wa mwanangu yupo na babake mkwe kule hospitali. Usitegemee kama mkaza mwanangu yupo na mamake mkwe kule atamsafisha, atamhudumia vizuri. Sio kweli. Hali hizo zikifika, kuharisha, kutapika au zikiwa zapatikana, hata kama ugonjwa haupo serious kwamba mtu ni mahututi, lakini hivyo vitu vyataka msaada, basi hakikisha mzazi wa mgonjwa, mtoto wa mgonjwa, mume wa mgonjwa ama mke wa mgonjwa ndiye mhudumu anayesimama na huyo mgonjwa. Tofauti na hapo, manyanyaso na kuona kinyaa na kumnyanyapaa mtu lazima vijitokeze, kwa sababu yule mtu siye mtu wa thamani kwake kiasi hicho. Acha kusema yupo na mkwe wake, acha kusema yuko na rafiki yake hospitali. Hao watu hao lazima wasimame na mgonjwa ili mgonjwa apate faraja, na hakika hatajutia kuhudumiwa na hao watu.